Hey, mambo vipi? Mimi naitwa LATY, karibu katika ulimwengu wa kidigitali nchini Tanzania, na ndio maana tunakwambia endelea kuwa mtu wa kwanza kwa kulike page zetu kama Facebook, Twitter, bila kusahau Instagram. Hakikisha unatufollow huko ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za kiburudani Bongo na nje ya Bongo. Speaking of YouTube, hakikisha una subscribe YouTube account yetu na ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification kuhusiana na matukio yote ya kiburudani yanayofanya vizuri Bongo na stori za nje. So unakuwa mtu wa kwanza kupata notification. Mimi naitwa LATY, Instagram kama LATTZ. Hakikisha unanifollow pia uweze kuona story pia mbalimbali. Ukizungumzia mitandao ya kijamii tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii ndio macho yetu wote. Asilimia kubwa tumeelekezea huko na tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii kama sehemu za maisha yetu, ndio. Na ndio maana baadhi ya watu wakiamka asubuhi, kwanza kitu cha kwanza anapita kuona Instagram kuna nini, WhatsApp kwenye magrupu yangu kumewekwa kitu gani, TikTok ya leo ni hipi, lakini Snapchat filter za leo ni zipi hizo. So utaona kabisa mitandao ya kijamii imekuwa na nafasi kubwa sana ama ina nguvu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, na ndio maana kuna watu wametoboa wewe kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Leo nataka nikupe orodha ya mastaa kutokea hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Bongo 255, mastaa wa kike pamoja na wa kiume ambao wanafanya kazi ya muziki ama kazi ya maigizo, hawa wakiwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao yao, hasa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao mtandao huu umekuwa ukitazamwa kwa macho mawili na macho mengine kama masikio hivi ama viungo vingine, unaweza ukasema masikio yamekuwa pia yakisikilizia upande huo kuna kitu gani, na imekuwa pia ni sehemu ambayo star ama mtu maarufu anaweza kutumia kuelezea hisia zake pasipo kujali atamuumiza nani. So anaamini akiweka huko kwenye social media yake hasa Instagram, basi watu ama wafuasi wanaomfuatilia wataweza kuona na kuelewa yuko kwenye situation gani. So mwanadada Wema Sepetu ndiye anayeongoza orodha ya wadada ama wanawake hapa Bongo kwenye kuwa na wafuasi wengi zaidi. Wema ana jumla ya wafuasi 7,800,000 mpaka hivi sasa ambavyo nakusomea hii hapa orodha. So Wema ni msanii, Wema ni mwanadada wa kwanza ambaye pia ni msanii wa filamu, lakini vile vile ni mtangazaji wa kipindi cha Cook with Wema Sepetu, lakini pia amewahi kushika taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Namba 2 inashikwa na Hamisa Mobetto ambaye pia ni mbunifu wa mavazi, vile vile ni mwanamitindo, lakini vile vile ni mama wawili huyu. Yeye ana wafuasi milioni 6.9 ama 6,900,000. Nafasi ya tatu imeshikwa na stylish wa Bongo, aka tunamuitaga Mama Parashuti. Huyu namzungumzia Jacqueline Wolper ambaye yeye ana wafuasi 6,800,000, lakini pia nafasi hizo zimegongana na mastaa wawili ambaye wa pili ni Vanessa Mdee ambaye yeye ni msanii wa muziki nchini Tanzania, lakini sasa hivi ni kama muziki anaupa kisogo hivi, na sasa hivi maisha yake asilimia kubwa amehamishia nchini Marekani ambako anaishi na mpenzi wake Rotimi kutokea nchini Nigeria. Namba 4 imeshikwa na mpishi kutokea pale Kinondoni. Anafahamika kama Shilole ama Zuena. Yeye ana wafuasi 6,700,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Shilole ni msanii wa muziki lakini vile vile ni mjasiriamali, na vile vile ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Yeye ana jumla ya wafuasi 6,700,000. Nafasi ya 5 imeshikwa na Mama Kijacho hivi sasa, namzungumzia Auntie Ezekiel ambaye yeye ana wafuasi 6,200,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na Auntie kwa kipindi hiki amekuwa akiposti kuhusiana na ujauzito wake, lakini vile vile ana kipindi chake hicho kinaonyeshwa kwenye app kikihusiana na masuala mazima ya ujauzito. Namba 6 imeshikwa na mwanadada mlembo mwenye sauti mnana, anafahamika hivyo, Lina Sanga ama Estelina Sanga. Huyu ni msanii wa muziki nchini Tanzania na alitokea mikono ya THT, Tanzania House of Talent. Yes, nafasi hiyo ya 6 imeshikwa na Lina Sanga. Okay, nafasi ya 7 imeshikwa na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Yeye ana wafuasi 5,200,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lulu amekuwa akiposti yeye mwenyewe picha zake na mara chache sana Lulu amekuwa akiposti mtu mwingine katika ukurasa wake. So Picha zake zimekuwa ni moja ya kivutio baadhi ya watu kutaka kufahamu what is pop it up kwa Lulu leo, hivyo hupitia ukurasa wake na kuweza kutazama. Nafasi ya 8 imeshikwa na Irene Uwoya pamoja na Lady Jaydee. Speaking of Lady Jaydee, ni miongoni mwa wadada ambaye anafanya muziki toka miaka 20 iliyopita. Yes, ni miongoni mwa wadada ambaye amekaa muda mrefu katika game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na mwaka huu alifanya maonyesho tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Alianzia Dar es Salaam, pia tumeona akienda Mwanza pamoja na mikoa mingine anatarajia kwenda kwa ajili ya kufanya miaka 20 ya Lady Jaydee, na pia mwishoni mwa mwaka huu anatarajia kuzindua albamu yake ya 20. Irene Uwoya aliwahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2006 na alikuwa katika ile top 5, na pia aliwakilisha Mwanza, Miss Mwanza kama unakumbuka kipindi hicho. Yes, lakini vile vile Irene Uwoya ni mjasiriamali, mwigizaji na mtangazaji. Unaweza kukaa mtangazaji kwa sababu ana kipindi chake cha TV. Yes. Okay, namba 9 imeshikwa na mwanadada Kajala Masanja. Yeye ni mwigizaji lakini vile vile ni mfanyabiashara. Kajala ni mwigizaji wa tamthilia mbalimbali, kama mfuatiliaji mzuri wa TV utakuwa unamuona sana, lakini vile vile ni mfanyabiashara na anamiliki Kajala Entertainment ambayo inahusika kwenye swala zima la picha, lakini vile vile kwenye maharusi na vitu vingine kama hivyo. So Kajala yeye ana wafuatiliaji ama wafuasi 4,200,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ukiachana na Kajala, namba 10 imeshikwa na mwanadada Nandy aka African Princess. Yes, yeye ana wafuasi 3,900,000 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. So Nandy ameshika namba 10 katika mastaa 10 wa Bongo ambao wana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni kutokea Instagram pekee. Kumbuka, hii ni kutokea Instagram pekee ambako tuliangalia watu wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii ya Instagram, ambako namba 1 alikuwa ni Wema Isaac Sepetu ana wafuasi 7,700,000, Namba 2 ilikuwa ni Hamisa Mobetto ana wafuasi 6,900,000. Namba 3 ni Jacqueline Wolper ana wafuasi 6,800,000. Wakati huo pia namba 3 imeshikiliwa na Vanessa Mdee akiwa na wafuasi 6,800,000. Namba 4 ilikuwa ni Shilole, wafuasi 6,700,000. Kisha namba 5 ni Aunty Ezekiel 6,200,000. Linah Sanga 5,500,000, lakini vile vile Elizabeth Michael Lulu ni 5,200,000. Irene Uwoya akaunti yake hiyo ina 4,800,000 pamoja na Lady Jaydee ni 4,800,000. Then anakuja mwanadada Kajala Masanja ana wafuasi 4,200,000, lakini vile vile Nandy ana wafuasi 3,900,000. So mimi naitwa LATTY. Asante sana kuitazama Rick Media. Upande wa Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni Rick Media. So endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali. Asante sana kwa Tecno kwa kunihakikishia kwamba naweza kutumia simu ya kijanja na kutunza kumbukumbu yangu kwa kutumia simu mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni, inaitwa Tecno Spark 5 Pro.